Habari hii inatokea Dar es Salaam, anayeripoti ni mwandishi msomi inaitwa Korumba Babas. Mwanamama Ashura Msofe, mkazi wa TEMEKE jijini Dar es Salaam, ameomba kuonana na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kasimu Majaliwa kwa lengo la kumfikishia kilio chake cha kupotelewa na mume wake ndugu Yahaya Risha alichukuliwa na watu wasiojulikana tarehe 6 mwezi wa 9 mwaka 2022, yani mwaka jana, akiwa kwenye daladala. Mama huyu ambaye amebakia na ushahidi wa RB aliyopewa kituo cha polisi baada ya kutoa taarifa za kupotelewa na mume wake amezungumza na Global TV.
Kwa majina naitwa Ashura Habibu Msofe, ni mkazi wa Dar es Salaam, wilaya ya TEMEKE.
Wangu kwanza, mume wangu ni mfanya biashara wa store za magari, aidha magari yalipata ajali au gari chakavu au mtu ana shida, nauza gari langu, anaye nakuja na katakata na dukani pale. Ameanza hiyo biashara toka 2012 TEMEKE mwisho hapo Dar es Salaam. Lakini tukio nikamkuta tarehe 6 mwezi wa 7 kuja kukamata pale na askari usalama waliojitambulisha. Ninakosa gani? Anaambiwa kupanda ndani ya gari. Kituo gani? Madale, yani kutoka TEMEKE kwenye wilaya yake mpaka Madale, sijui nani Kinondoni, huko si Kinondoni. Umeona eh? Haya, ile kesi ambapo kuna gari la watu limeingia. Gari ya aina nini? Costa. Jamani, lakini mimi sichinjaji Costa hata siku moja. Sasa dukani kwangu. Nimeshakuwa ndani tena kuna kuongea. Ile kesi kweli kaya kama watu 9. Maana dereva alikuwa anaendesha gari, deiwaka, sijui makondakta, yani watu aliyekutwa analikata kweli, aliyetoa uwanja walikamata watu walikuwa 9. Kwa hiyo kesi ile ikaenda hivyo, lakini kama yule baba ana ile kesi imemwelemea yeye yani. Kila anaposema jamani, mimi kakagueni kule dukani kwangu, maana nafungua, walifunga ile duka wakachukua wao.
Ambaye ni mume wako.
Kafungueni ile duka, mkikuta hata chuma gari kubwa ni hukumuni chochote. Nyamaza, mwizi mkubwa wa jambazi. Basi mwenye gari akawa amefika kakaangu. Yule mwenye gari akasema mimi nikipata gari yangu kweli sihitaji kesi, ni wa Kilimanjaro pia. Basi baba akaona kuliko mateso haya, hebu changeni changeni kama familia, mumlipe baba gari litoke huko ndani, Mungu ni mwema atanizidishia mengine. Kweli familia ikajitahidi kachanga changa na alikuwa na yake. Haya, ikapatikana kosa ya milioni 14. Yule mzee akalipa gari yake, kisha akasema mimi basi naomba atolewe kijana ndani, mimi sijui aliyechukua gari, kwa kuwa waliokamatwa ni mmoja hapo tu amesema oh, mimi namleteaga huyu vifaa. Lakini kama unaletea kifaa sawa, sio cha gari kubwa. Yaani alimletea mwaka uliopita, lakini cha haisi. Hakujua ameiba nini. Bwana mimi ninauza hichi na hichi. Haya, umpatie wapi gari imepata ajali? Jamani, akanunua. Basi babangu yale yakaisha, wakatoka pale wakaandikishiana pale pale. Ila akabaki jamaa mmoja ambaye anaitwa Pascal. Ndio mwizi. Wenzake wote walitoka kikweli. Yeye akaendelea kubaki, maana ndio mpelekeza pale. Kwa sababu ni mwizi hadi makanisa yashachoma, wakasema akifa tutamzika. Akapita kwa vituo, mpelelezi, mkuu wa upelelezi Abdalla Suleiman amepita huko karibia mara tatu, anamuona yule kijana, wewe mbona kila nikija hapa upo huondoki? Akasema una tatizo gani? Akasema mimi nileta kesi ya wizi wa gari. Akasema afadhali hizi kesi zimekuwa nyingi, ulikuwa mwenyewe au na wenzako? Nilikuwa na wenzangu, wenzangu wametoka, mimi nimeachwa. Akawarudia maaskari huko, nyinyi kesi ya gari kama hii inaishiaje hapa? Mmekula rushwa? Oh, huku na kule, unajua wenyewe walivyojibu kakaangu. Wale watu wako raiani wiki moja tu, wakarudishwa tena ndani kiaina. Halo, mimi nasema hapa kituoni mara moja ndani, ukija leo hapo mna maelezo. Jamani, mbona kesi imeisha, kuna nini tena? Wanasema sasa pale kituoni. Hata tujui, wakarudisha kule kule Madale.
Hata hatujui, kila mtu ana mpelelezi wake. Kwa hiyo alirudishwa kiaina ile. Kwa hiyo ile tena wakaenda mara wapepe Magupande kule, mara Wazo tena na kipigo, walipigwa. Ukienda huku unaambiwa huku, ukienda jamani, kwani kuna kosa gani tena ya gari imeisha? Oh, kesi kwa bei. Nikustabia kati mtu yuko huku. Basi tukazungushwa baba. Wiki ikaisha, wanazungushwa Madale, Magupande, Wazo, kituo cha Wazo. Wiki ikaisha pale walipoona watu sasa maandamano yamezidi, wakapelekwa sasa Oysterbay. Jamani, pale kwenye kuandikwa majina hakuna. Ina maana hata ukisema nimemletea mume wangu chakula Yahaya Ali, wanapokea tu kwa sababu wanawajua wenyewe siri zao. Lakini hakuna jina pale aliyeandikwa hata mmoja. Yakaisha pale, wamekaa wiki. Upelelezi umepigwa tena, akaonekana nani? Yule yule Pascal. Akaambiwa utahukumiwa, utaenda nani hii mahakamani kesi yako. Hawa tena wakaruhusiwa wakarudi. Ambiwa mtanini, nitakuja kuripoti ripoti. Wameripoti siku ya kwanza, ya pili, ishafika sasa mwezi wa tatu, siku ya mnamo tarehe 6 mwezi wa 9 ameenda ameripoti asubuhi na wenzake vizuri. Amerudi kazini kwake Temeke. Anarudi nyumbani sasa saa 2 Mbagala Kizuiani hapo imefika daladala aliyokuwa amepanda yeye. Inapigwa pini na noa nyeupe. Imepigwa na pini na noa nyeupe ikasimama, ikabidi gari simame. Wakashuka watu watatu walijitambulisha ni afisa usalama, hawakutaja kitu. Akaingia mmoja ndani ya gari. Alijua alipokaa baba Yahaya shuka chini na jina amefahamu. Akashuka bila ubishi. Nimekosa nini? Leta simu, leta wallet yako. Baba wacha anatoa pingu. Mpaka leo nimehangaika huko vituoni, kila kona zote unaambiwa tu mume wako yupo. Hawa si mtasifuatiwa na mambo haya. Lakini wale wengine wako uraiani, hadi yule aliye mwizi yuko uraiani sasa hivi ameachiliwa. Familia tena ishaniangukia babangu huko ITV nilienda kwa taarifa habari, nikaambiwa hata kama iko simu atatoka. Sikuona babangu ametangaza tu siku ngapi hapo, hamna kitu. Basi kwa harakati za kuhangaika hangaika hivyo, na mwanangu yuko boarding, ndugu yangu, maana familia ishanielemea. Mtoto alikuwa form 2 ameshafaulu kwenda 3, mpaka sasa hivi nakwambia hajaenda shule. Kuhangaika huku na huku tena, nimeshavunjika mguu mwenyewe, nilikuwa hospitali ili nitemeke hapo. Natajiwa nini? Operation. Niwekwe chuma mguu, sina mbele wala nyuma. Nia yangu ilikuwa omba hata nionyeshe kwa waziri mkuu labda nitapata msaada, maana huko ngazi zingine nishatembea mpaka nimechoka, hakuna msaada. Nenda rudi, fanya hivi, kila anachofanya hakuna. Kwa hiyo mimi msaada wangu ningepata babangu kama unanisaidia hata nifike kwa waziri mkuu au niongee naye, nitashukuru kwa kweli. Niko kitandani hapa, siwezi hata kunyanyuka maana nimevunjika mguu.
Na labda kwa waziri mkuu ambacho unaenda kukihitaji kwake ni nini hasa?
Hivi labda kama nitapata nani uwezekano kumpata mume wangu, maana sasa nifanyeje sijui.
Na kuna dalili zozote kwamba amekamatwa na askari polisi?
Yaani walijitambulisha ni afisa usalama, hawakutaja kituo.
Okay.
Tulivyoambiwa na abiria wema walioona mara bai walisema tu ni afisa usalama, hawakutaja kituo gani.
Kwa na hadi sasa hivi imefika
Lakini hata huko
huko
nasema hata huko ukienda wenyewe vituoni vyao wapi kote nikopita, hawa ni transport mama, usijali mnako utakuta salama, hana shida. Sasa kama nimesema mtu anakosa, anapeleka sehemu husika, maana hatujui kosa lingine kama gari lililipwa. Sasa sielewi lingine, labda nifanyeje?
Labda katika hali ya kawaida uliwahi kufika katika ofisi gani ambayo labda ilikuthibitishia kwamba mume wako yupo salama na kuna siku atarudi?
Yaani ofisi Mungu wangu, maana niseme tu huko vituo vya polisi huko napewa moyo huo huo, kuanzia Kizuiani hapo cha ng'ombe, msijali, mtu hawezi kupotea hivi hivi, mtampata, atapatikana tu. Huko Oysterbay pia nikajitahidi kuonana nao wakuu, msijali.
Hata onekana mtu hawezi kupotea hivi hivi, haiwezekani kabisa. Lakini unapopewa namba hii nitafute siku fulani, ukipiga ipokelewi tena, wala ukifika utaambiwa hayupo, hajaingia kazini, sijui kaenda wapi, sento pale. Yani nimekuwa kanyaga mpaka kwa kweli basi.
Kwa hiyo kwa uhalisia imepita zaidi ya miezi 5, si ndio?
Minne sasa utakuja watano, maana ukija wa pili, yani ikifika tarehe 6 tena mwezi wa pili, mwezi wa tano.
Mwezi wa kwa hiyo ni miezi.
Alafu sasa simu una muda wanaiachia hata siku 4 inaita na wanaweza wapokee, alafu hawaongei simu ya mume wangu.
Kwa hiyo simu inapatikana.
Yani leo ukakosa leo, kesho utaona inaita. Asubuhi mamake kanisalimia, ananiulizia hali, ananiambia leo simu ya mume wako iko hewani mwanangu. Naambia sawa. Nishachoka kujaribu. Jana nilijaribu sikuipata, juzi ilikuwa inaita. Kuna muda inaita hawapokei, kuna muda wanapokea hawaongei.
Na tofauti na hiyo kesi ambayo tayari alikuwa ameshalipa hilo gari, alikuwa na labda analalamikiwa kwa tuhuma zingine zozote?
Sijasikia. Na ndio maana siku nikapita ofisini kwake nikamwambia hebu niulize kidogo, au kuna mtu amegombana naye huku? Jamani, sio muongeaji huyo baba, maana sio mama tunashinda nyumbani. Au kuna mtu ana ugomvi naye huku? Maana haiwezekani jamani. Tayari amelipa hilo la dhuluma, yani mpaka mwenyewe alivuruga anapotoka. Ngaongea baba, hebu ujifanye kama tumezaa mtoto afu Mungu akamchukua. Isikutie nani hii ukakosa kukarukwa na akili, maana mpaka kama akachanganyikiwa ile hela kulipa kitu ambacho hata hajakifanya, basi fariji linatokea kubwa zaidi. Kwa hiyo mimi sijasikia lingine, na kila vituo nilivyoenda, hata kama anakosa basi naombeni, ni bora hata mtu anahukumiwa pale, unaenda unamuona, je, mume wangu kahukumiwa, kuliko vivi mtu anafika usimuone alipo.
Na labda uliwaambia polisi wajaribu kumtafuta kupitia simu yake kwa maana ya kutrack wajue yuko wapi?
Yaani cha ng'ombe tena wamekula laki nzima, alafu walichokifanya ni nyayo tu zinaonekana za ile baba basi. Yaani pale waliambiwa toeni laki, lakini wamesema eti inaonekana tu miguu yake nyayo zinatembea, sio mtu yani kama mzima mzima kama yeye. Nyayo kutoka nyumbani mpaka kwenye ile tu, yani ndio hapo zimeishia nyayo.
Kwa hiyo yaani simu wametrack, wanachoona ni nyayo. Haya.
Global TV tumejaribu sana kumtafuta kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, Kamanda Jumanne Muliro, ambaye simu yake imekuwa ikiita bila kupokelewa hadi tunapoenda kutoa taarifa hii. Pia tumemtafuta msemaji wa jeshi la polisi Afande David Msime ambaye alitujibu kwamba mwenye uwezo wa kutolea ufafanuzi swala hilo ni kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam Afande Jumanne Muliro.
Rejea. Nataka nifahamu kama hizo taarifa mnazo na mmezifanyia kazi kwa kiasi gani.
Pigie kamanda wa Dar es Salaam. Sasa siko kwenye eneo lake hilo bwana.
Juhudi za kuendelea kumtafuta Kamanda Muliro zinaendelea. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba Baba. Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.